Dimpoz kwa pose.
Ngojea kwanza.
Umesahau
Ngoma uelewi.
Lazima tuliwashe kidogo.
Bali.
Ndio tushushie hichi kidogo hichi kioo hichi ili makameramani.
Yo.
Asante.
Bana kwanza ongea.
Ukisikia huo mlio unaitwa G63.
Bana Omari, hongera sana bana.
Asante.
Na inavyoonekana dude linawaka ndani kama harara.
Eh?
Kama harara hili.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tumelisikia Ommy. Naomba
Eh?
Sema unge
tuzimie kidogo tupate sauti.
Ewa, hapo hapo.
Eh?
Hapo hapo.
Hapo vipi?
makameramani wako huku.
Miongoni mwa wasanii ambao wana brag Tanzania ama wanaishi vizuri, wewe ni mmoja wapo.
Me, I don't brag, bro.
Unaishi.
Lakini tunapambana na maisha. Ukisema wasanii wengi sasa hivi Bongo wanaishi vizuri kulingana na support wanaopata kwa mashabiki, vipato pia sio haba. Na kulingana na tulipotoka na mziki wetu na tulipofika sio pabaya sana. Japo hatujawafikia wenzetu labda wa West na nini, lakini sio pabaya sana.
Sio wanyonge.
Wenzako wanaweza wakasema mimi nimepiga platform, nimepiga kwenye platform za muziki, Spotify na nini, ma numbers wanatoa hizo records. Yaani muziki wao unawabeba. Ommy sio muziki sana. I know una biashara, una kampuni na nini. Kingine kipi ambacho Ommy leo ukituambia ukweli tukifahamu kinafanya unaishi maisha haya kikubwa na kistana kitajiri ni kipi?
Biashara.
Ambao ni ile ile kampuni ya The Plug ama kuna kingine?
Yeah, kuna kampuni The Plug, niko kwenye real estate. Umeelewa?
Una own, una nani majengo ama unapangisha ama unafanya nini?
Niko na nikisema real estate kwa maana niko na apartments napangisha, niko na BNB zaidi ya hata 25.
BNB.
Na zote unazi own umezinunua kabisa ama ni zile?
Zipo ambazo naziona, zipo ambazo nimefanya wanasema lease. Umeshanielewa? Kwa hiyo kipato sio kibaya sana, lakini na kuna vitu vingine ambavyo pia nafanya, unaelewa? Sio kila kitu ambacho unaweza kuongelea kwenye social media. So kuna mtu mwingine anaweza kukujaji, ndio maana kuna mtu mwingine anaona huyu mimi labda anaweza akawa anafanya magendo, anasubiria utakamatwa leo, utakamata kesho. Mimi sikamatwi.
Omi.
Kwa sababu nafanya vitu legit. Nalipa kodi, nafanya nini. Kwa hiyo na vijana wenzangu najaribu tu kuwashauri kwamba tufanye kazi na tujaribu kujiongeza. Jina lisiishie tu kwenye mziki. Jina likusaidie pia kufanya vitu vingine. Umeshanielewa? Kwa sababu unapopata jina unakuwa na influence. Influence yako unaitumia vipi? Umeshanielewa? Na sisi Mungu ametujalia, unapokuwa na jina kuna watu wengine unawafikia ambao watu wengine hawawezi kuwafikia kirahisi. Je, hao watu wanakusaidia nini katika maisha? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kuna vitu vingi sana vya kufanya. So mimi katika maisha yangu, watu ambao wananizunguka, watu ambao nawafikia, huwa najaribu kujiuliza kwamba hawa ndugu zetu wanafanya nini ili kuweza kufanikiwa. Umeelewa? Na sio kila kitu kinachoweza labda kukuingizia kipato ukilete kwenye social media to try to prove a point. You don't need that. Wewe fanya mambo yako, make sure kwamba unaishi vizuri na una maintain ile status. Kwa hiyo mimi ndio kitu ninachojaribu kufanya. Na ukiangalia kwamba hata kwa serikali yetu inajitahidi na kufanya mazingira yawe rahisi kwenye biashara na kila kitu.
Okay, The Plug ni kampuni ambayo tunafahamu ilikuwa inakusaidia kwenye matangazo na mengine, na sehemu ya matangazo makubwa ambayo inafanya ni ya GSM. Hapa katikati yalitokea mengi kuhusu na GSM yakaendelea kwenye mitandao ambayo hatuyajui. The Plug still bado inafanya kazi za GSM. Maelewano yako wewe na GSM yakoje, kama vile ambavyo mitandao inaandika na imekaaje?
Kama ya umeuliza swali zuri sana. Na siku zote unavyoviona vitu kwenye mitandao, sio vitu vingi vina uhalisia na vina ukweli. Na sikupenda kuongelea sana hichi kitu kwa sababu sikuona sababu ya kutoa explanation. Lakini labda kitu ambacho naweza kuambia kwamba GSM mimi ni familia yangu kwa pale iliponitoa, kwa sababu hata nilivyoanza kampuni ya The Plug lilikuwa ni wazo la GSM kwamba bwana mdogo wangu umeshakuwa ambassador, umeshakuwa balozi kwa muda mrefu sana, lakini kwa nini usianzishe kampuni ambayo nikupe sasa wewe kazi kama agents uweze kufanya matangazo ya kampuni, kwa sababu kusema GSM is a group of company.
Okay.
Kwa hiyo ina makampuni mengi zaidi ya 20. Umeshanielewa? Na mengine yanakuja. Kwa hiyo kwangu mimi mwanzo ilikuwa kidogo ni kitu ambacho sijakisomea na nini, lakini nikakaa na meneja yangu Seven tukashauriana. Akaniambia, Ommy, nafikiri unaweza kufanya kwa sababu matangazo ni part of creativity. Pia hiyo ni sanaa, na nafikiri wewe you are really good on that. Kwa hiyo kama vipi unaweza kufanya nafikiri. So nikaendelea, nikakubali kufanya hiyo kazi huku naendelea kujifunza. Na Mungu akasaidia vitu vingi vikafanyika, nika play part yangu. Kwa hiyo kulingana na hayo mazingira nikajikuta The Plug imekuwa sasa, imekuwa kubwa, one of the also big agency. Sasa stories zinavyotokea, kumbuka mimi ni msanii, ni kioo cha jamii. Sometimes zinaweza zikatokea rumors hizi na hizi. Labda nikwambie kitu kimoja, watu wanasema Ommy GSM kamfukuza sijui nini na nini. Kwanza nataka nikwambie kama kuna binadamu watatu au wawili wenye roho nzuri na wastaarabu duniani, basi Ghalib ni mmoja wapo, Ghalib GSM.
Ghalib GSM. Okay.
Kwa hiyo hata ingetokea kuna situation gani yoyote ile angeweza kuniita na kuniambia, bwana Ommy, kuna A B C D. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni tatizo tungeweza kusolve, tungefanya. Kwa hiyo hizi zingine zilikuwa ni story. Umeelewa? So kampuni ya The Plug bado inaendelea kufanya kazi na GSM kama kawaida. Mimi sina matatizo na GSM, na Ommy ni familia ya GSM mpaka anakufa.
Walichokizusha ni kina ukweli ama ni kama ndio hivyo?
Ndio maana naposema ni kama rumors kwamba unasikia hivi na hivi. Kwani wewe ulimsikia GSM kasema kwamba oh, mimi nafikiri ipo siku utapata nafasi ya kumfanyia interview,
Inshallah.
utamuuliza na pengine
Kwambie.
anaweza akakwambia. Sio mtu wa kufanya sana interview. Ukimuuliza atakwambia Yanga bingwa. Umeelewa? Lakini siku hata ukimuuliza, umeelewa? Ndio maana mimi sikusumbuka hata kuongea wala kujibu hilo swala. Umeelewa? Kwa nini kwanza uongelee kitu ambacho hakina ukweli?
Kuna siku uliwahi kuposti kwenye mitandao ukasema kama bosi anaambiwa maneno mengi sana. Uliandika kwenye namna ya kumsifia ya birthday yako, ukasema unaambiwa maneno mengi sana na bado pia unayapuuza.
Ile siku ya birthday yake.
Unahisi kwa nini wanakupiga vita?
Kwa sababu kawaida, okay, kawaida kwenye riski, kwenye utafutaji, kwenye riski hivyo vitu ni vya kawaida, kwa maana kuna mtu mwingine anahisi labda Ommy nafasi hastahili. Umeshaelewa? Hastahili kwa sababu ni labda pengine labda hajaisomea au nini, au ni nafasi kubwa kwake hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenda kumwambia, lakini sasa kwa sababu yeye tajiri hujua hana cha kupoteza, atakuja atakwambia, ah, bwana Vidox kaja hapa ujue kakuongelea kakupiga majungu, lakini aachana naye, tusonge mbele. Yaani tajiri anachoangalia kwamba vitu vyake vinaenda, umeshanielewa?
Sure.
Na ndio maana wanafanikiwa, na ndio maana unaweza kuona hata Yanga imekuwa bingwa mara ngapi? Mimi ni Simba, sio navaa koti langu jekundu, lakini Yanga imekuwa bingwa mara ngapi?
Mara nne.
Mara 4, kwa sababu tajiri amenyooka.
Inakuhamasisha wewe kuhama timu yako sasa, kwa sababu tajiri unaifanya naye kazi.
No, mimi sasa kuama, ujue timu ni kama dini. So mimi siwezi kuhama timu eti kwa sababu tajiri ni Yanga basi na mimi ni Yanga. Mimi nitaendelea kuwa Simba. Tutateseka lakini nitaendelea kuwa Simba. Na nakwambia ukweli.
Tunatunza interview hii mkubwa.
Kwa kuwa wamehama.
Ukiona mtu kahama timu, kuwa na mashaka naye kidogo.
Wengine wanaweza kuwa wanakuonea wivu, lakini wanadai mbona sio kwa Mo? Mbona kila saa GSM GSM na yeye ni Simba?
Ndio maana nasemaje? Ni kwamba ni kwa sababu ni mtu ambaye ana roho nzuri, anapenda kuona vijana wanafanikiwa, anapenda kuona watu wake wa karibu wanafanikiwa. Sio tu mimi, kuna watu wengi sana ambao wengine hawasemi kwenye level nyingi. Anawasaidia, anawasupport, kuna wanasiasa.
Kwa sababu tunaweza kusema kwamba kwa sababu Mo hajayafanya haya ambayo unayasema kwenu wa mashabiki wa Simba, ndio maana unaona kama au wewe tu kama mtu kama wewe ambaye
No, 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 mimi sasa nimekuwa na ukaribu na kampuni na GSM mwenyewe kabla hata hajawa sponsor wa Yanga.
oh.
Kwa hiyo siwezi leo hii kugeuka eti kwa sababu leo kaingia Yanga basi mimi Nionekane kama na ushabiki na Simba.
Oh yeah.
Umeshanielewa? Lakini all in all, nachojaribu kusema kwamba sisi kama vijana, kama labda wasanii au kama watu ambao tuna influence, tujaribu kutumia influence zetu in a very positive way ili kuweza kusogea mbele, na tuna nafasi kubwa ya kufanya vitu vingi, kwa sababu Watanzania siku hizi pia wamekuwa na ile mentality ya kusapoti vitu vya kwao, ule umimi tuko nao, umeelewa? So kwa sababu ule umimi tuko nao, inawezekana unaona kama leo hii tuko kwenye tukio la Nandy. Nandy ana brand yake ile ya sushi. Inawezekana sasa hivi tangia ameianzisha maybe ina miaka hata 3, 4, lakini unaona anaendelea kwa sababu gani? Kuna Watanzania wanamsupport. Kwa kuna vitu vingi na tusifanye vitu kwa kufanana. Let's say kwa sababu Diamond na Alikiba wako kwenye part of media, umeelewa? Hata kama wana partners wao wengine, sio kwamba eti Ommy nayo ukitoka kesho nayo uwe na media kwamba dimples.com au Dimples sijui nini, umeelewa? Dimples online. No, kuna vitu vingi vya kufanya.
Dimples TV.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe inshallah maybe baada ya uchaguzi nitazindua kitu kingine ambacho nitakiintroduce, ambacho watu watasema kweli hichi kitu kinaendana na Ommy.
Yeah.
You understand? Na ningesema labda nataka na mimi kuingia kwenye media, ingekuwa rahisi tu. Natafuta vijana wawili na wanunulia kamera, mic nini, boom, tayari na mimi na online TV. Easy. Lakini mimi sijioni huko, najiona kwenye vitu vingine. Kwa hiyo hicho ndo kitu nachoamini.
Okay, Ommy, samahani kwenye hili. Wewe ni moja kati ya watu ambao pia umejaribu sana kuplay part kubwa kwa washikaji zako ambao pia mara nyingi unakuwa nao. Tunakuona sometimes uko kwa Diamond, sometimes upo kwa rafiki yako Alikiba, umeona eh? Na by the way, Alikiba alifanya interview juzi kati kupitia media yake, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa kuhusiana na ukaribu wake yeye na Jux. Na moja kati ya kauli ambayo aliizungumza Alikiba, alisema kwamba yeye sio mtu ambaye pia anafungamana na wao, akimaanisha kwamba timu ya kina Diamondplatnumz na baadhi ya moments ambazo pia mara nyingi wamekuwa wakizionyesha na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Labda we ni mmoja kati ya washikaji zako wote hao wawili, labda pengine hii kauli ya Alikiba wewe baada ya kuiona kwamba mimi sifungamani na wao na mmoja wao ni wewe, ulichukuliaje hii?
Na japo ulisema pia kwamba Nainai, wimbo wa Nainai uliwahi kukuweka kwenye vita nzito kati ya Diamond na Jux. Nimesoma kitu kama hicho mtandaoni.
Okay. Labda kitu nachoweza kusema ni kwamba kila mtu ana misimamo yake, na hayo ni maoni ambayo yeye Ali ametoa, lakini nikizungumza mimi kwa upande wangu namheshimu Ali kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alinishika mkono kwa mara ya kwanza kwenye kuanza career yangu as a musician, as a Ommy Dimpoz, na tukatoa nyimbo ya Nai Nai.
Diamond na Alikiba. Nai.
Na ndio maana mimi hakuna shughuli ya Alikiba ambayo nimekuwa invited. Kama unakumbuka hata wakati wa uzinduzi wa Crown FM nilikuwa part of it.
Yes. Sure.
Lakini leo unaweza ukaniona na Ali, kesho ukaniona na Diamond. Kwa sababu gani? Kuna kitu bibi yangu alinifundisha, aliniambia kwamba ugomvi usiokuhusu usiuingilie. Umeshanielewa? Kwa mimi hii ni industry, na industry ina mambo mengi, na sometimes hizi bifu tunazoziona ndo zinachangamsha. Hata nyinyi kama waandishi pia mnapata content kwa sababu kuna vitu vinaendelea. Yaani haiwezekani watu wote wakawa wanaelewana au wanakubaliana. Inawezekana hata bifu zikawa hazina uhalisia 100%, lakini zinasaidia kuchangamsha game. Kwa hiyo Ali alivyozungumza vile, amezungumza vile kwa sababu kajizungumzia kama Ali kwamba watu wanajaribu labda kumuona kama Ali labda awe na tabia fulani kama za wasanii wengine, labda kina Diamond, kina Ommy na nini na nini. Lakini Ali kama Ali tangia ametoka kimziki, ile ndo style yake. Uvaaji, uongeaji, uimbaji, kukaa na watu, ile yeye ndo yuko vile, huwezi kumbadilisha.
Avae vipuli.
Umeshaelewa? Na Diamond naye ana vitu vyake. Leo hii Diamond anaweza akafanya kitu watu wote wakasema huyo sasa ndo Diamond tunayemjua. Lakini Kile kitu atakachofanya Diamond akifanya msanii mwingine anambia, ah, wewe una akili kweli, utapotea. Wanakuonya. Umeelewa? Kitu ambacho Diamond wao wamekipokea, lakini kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndo game ilivyo. Kwa hiyo hata yeye alivyozungumza ile kauli alikuwa pia yuko sahihi kulingana na brand yake alivyoitengeneza. Mfano, mimi okay, unaweza ukaniona na Diamond most of the time, lakini mimi hujawahi kuniona natembea labda na ma security sita, si nini na nini na nini. Na siku ukiniona sasa, Ommy umeanza lini haya mambo ya kutembea na mabodi? You understand? Lakini siku ukimwona Diamond yuko mwenyewe una, mkuu, ma security wako wapi?
Onesmo vipi?
Onesmo vipi? Kwa sababu ni brand ndo ambayo yeye ameitengeneza hivyo. Kwa lazima tuheshimu brand za mtu. Lazima tuheshimu brand ya Alikiba alivyoitengeneza, na lazima pia tuheshimu brand ya Diamond alivyoitengeneza.
Uogope kuitwa mnafiki kwenye hilo, kwa sababu mtu anayesema unakuwa vuguvugu watu wanakuona kama mnafiki.
Unajua unafiki unakuja vipi? Labda ukifika ukiwa na Diamond unaongelea mambo ya Alikiba. Ukiwa na Alikiba unaongelea mambo ya Diamond. Wao binafsi wamenikubali mimi kwamba huu ni mshikaji wetu, hana shida. Akiwa na Diamond atadili na vitu vyake na Diamond. Na ndo maana mimi kwenye vitu hata kama itokee, mimi kwanza tabia yangu ilivyo, kama kuna sehemu nimefika labda mtu anaongelea zile tabia za kina, mimi sichangii topic. Kwa uwezi kunikuta au kunirekodi kwamba ile fulani alikuwepo naye anamuua mtu fulani. Siko hivyo. Yaani mimi naacha tu kwamba sana sana nitaaga nitaondoka.
Sawa, hao wenzako hao sasa namalizia kwenye hii engo au tuendelee.
Ommy hapo naomba kidogo, naomba kidogo tu. Kidogo tu niulize kitu.
Kwenye hii engo hii. Hao watatu ambao umewataja na leo uko kwenye shughuli ya Nandy, umeshaenda kwenye Jux, ushaenda kwenye Diamond na ushaenda na kwa Alikiba pia. Alikiba alivyofunga ndoa tulikuwepo pale wote. Na wote, na leo tunasherehekea anniversary ya tatu ya Nandy na Billnass. Tunajua kuna ndoa fulani ambayo uliwahi kuiongeaga ila hatujai kuiona ukisherehekea anniversary, hatujai kuona ukifanya chochote wala mkiwa pamoja. Imekaje bro, tuambie ukweli, hiyo ndoa ipo, ni ndoa ama ilikuwa ni ndoa kitu?
Sawa.
Ah, si tumeona pale una kiss kabisa.
Kuanzia kwenye, kwa sababu najua.
Yaani in short, siku nikichomoa upanga nachomoa unajua wale Waomani wanalijiambia. Yaani mimi nachomoa jambia kama
Nimekwisha.
Umeelewa eh? Alafu katika maisha ujue hutakiwi kufanya vitu kwa sababu watu wengine wanafanya. Umeelewa?